Ni hayo magonjwa yalete kwake Yesu. Eni umasikini ulete kwake Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
This is a Thursday, a day for prayers.
Ni siku muhimu sana.
A very important day indeed.
Hatukuja hapa bure,
We didn't come here futilely.
hatukuja wenyewe.
We didn't come on ourselves.
Mungu ndiye ametuleta ili makusudi tuje tuombe.
It's God who has brought us here. Purposely we come and pray.
Na kabla ya maombi, mtumishi wa Mungu huwa amekwisha kupewa neno la kutuambia, la kutusongeza mbele, la kutuonyesha njia.
And before the prayers, the servant of God has been given a word already to tell us and move us forward. The word to show us the way
Letu ni kusikiliza.
when we listen to him.
Uwe na ile njaa ya kusikiliza, kwa sababu yale yote unayoyahitaji yako ndani ya mafundisho, yako ndani ya yale maonyo.
Be hungry to listen, because all you need are treasured in the teachings and rich in the warnings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unakuwa na njaa ya kusikiliza,
So you ought to be hungry to listen, listening and listening.
kusikiliza, kusikiliza kama Mungu alivyosema,
As God said,
kwa kuwa kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
for whosoever listens unto me shall dwell safely, and shall be calm from fear of evil.
Kwa hivyo ukiwa na ile njaa ya kusikiliza, itakuwa faida kwako wewe, maana neno la Mungu linatoka mbinguni, linatiwa ndani ya mtu, alafu linatoka mbele yako.
So once you're hungry to listen, it will be a profit unto you, because the word of God comes from heaven and put in somebody. Then it comes before you.
Utakapolipokea lile neno, ndio unapewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu.
Once you receive the word, then you're given the power to be made a child of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapolipokea lile neno, unapewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu.
Whenever you receive the word, you are given the power to be made a child of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tukija Alhamisi hivi, tumekuja kwa maombi, lakini tuna lengo kuja kuombea watu na kuombea shida mbalimbali, mateso mbalimbali, mahitaji mbalimbali.
So when we come on Thursdays, we've come for prayers, but we have a target. Coming and pray for people, praying for various problems, all kind of afflictions, all kind of needs.
Kila watu wanachokihitaji ndicho kimetuleta hapa kuja kukiombea kitu kile.
What people need is what has brought us here. Then we'll pray upon it this evening.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona watu wanaanza kuokoka wenyewe.
You'll see people being saved themselves.
Mara unakuta huyu amekuja, wa wale wamekuja, wale wamekuja, maana wanahimizwa kule ndani, wanasikia kuwa na njaa ya kumjua Mungu.
Some coming in, and some coming in, and more many coming in, because they are urged in them. They feel hungry in them to know God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kazi hii ya kuomba, tutie bidii, tutie nguvu hapo ndani, tukijua ya kwamba kazi yetu si bure, ina manufaa, inaleta wengine kwa Mungu, inawafanya wengine wamjue Mungu kama tulivyomjua, na anafanya na wengine nao wamjue, wamfuate, wamtafute.
So praying, let's be diligent. Let's put in more effort, knowing that our work is not futile. It has a significance and brings many to God. It makes many know God as we knew him, and is working to many too. They know him and follow him and seek him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo, maana neno liko tayari ndani ya mtumishi wa Mungu, linakuja kwetu sisi sote, kila mtu na achukue kile chake yeye.
So be settled wherever you are, because the word is ready in the servant of God. It's coming to us, all of us, everybody. Let him take what belongs to him.
Usisikilize kwa ajili ya mtu mwingine.
Don't listen for the sake of someone else.
Kama angekuwako mtu fulani, kama angekuwako mtu fulani leo angeokoka.
Could so and so be here? If so and so could be here, he could be saved today.
Na wewe unaokoka lini?
And what about you? When will you be saved?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chukua kilicho chako kikusaidie.
Take what specifically belongs to you to help you. Go.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuongoze juu ya maombi ya jioni ya leo, utuambie yale Mungu anataka tuyasikie.
Welcome the servant of God. You talk to us. Guide us upon the prayers of this evening. You tell us what God wants us to hear.
Tuko hapa, tuko tayari, tunakusikiliza.
We are here already listening to you. You tell us what God has commanded you.
Utuambie Mungu aliyekuamuru. Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Amen.
Asante sana,
Thank you.
asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, mmeamshwa salama na kushindishwa salama?
Have you been woken up safely and given a good day?
Na atuamshaye ni Mungu wetu,
Because one waking us up is our God.
na atushindishaye mpaka tufike masaa kama haya ni Mungu wetu.
And one giving us good day is our God again.
Hatuamuki wenyewe, tunaamushwa.
We don't wake up on ourselves, we are waking up.
Yeye ndiye analeta usingizi,
He's the one bringing the sleep.
tena yeye ikifika asubuhi anauondoa tena.
Then come morning, he takes the sleep away.
Akakosa kuondoa, utaona dunia yote hakuna mtu yuko nje. Kuna nini leo?
If he fails to take the sleep away, nobody will come out, will be short.
Basi kuna nini leo atakayeuliza mwenzake naye na wote mmelala.
So who will question yet all of you asleep?
Msingizi grrr.
Snoring and snoring, deep sleep.
Amen.
Amen.
Lakini Mungu mwenyewe alipanga
But God himself planned.
mchana tuwe macho, usingizi hamna.
Daytime will be sober, no sleep.
Tena ikifika jioni analeta usingizi, kila mmoja anasikia kwenda kulala.
Then come evening, he brings back the sleep. Everybody seeks for a place to sleep.
Ni kitu hicho, ni Mungu mwenyewe alikiumba hivyo.
That's something God himself said.
Kama mwanadamu mchana wote afanye kazi,
That as a human being on the whole day you work,
lakini ana wakati wa kupumzika.
but there's a time for you to rest.
Hata kama unakesha, kazi ya kukesha ni sawa, lakini Mungu aliumba masaa ya kufanya kazi na masaa ya kupumzika.
Even if you're working overnight, it's okay. But God set time to work and time to rest.
Ndio utaona ukikesha,
That's what you see when you work overnight,
utasikia huo mwili umechoka,
you feel your body in fatigue.
wasikia kwenda lala, kulipiza masaa yale umekesha.
You feel like going and sleep. At least to compensate the hours you've worked overnight.
Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa mipango.
So God is God of plans.
Ni Mungu wa mipango.
He is God of plans.
Si Mungu tu ambaye
Not just God
anaamuka na kufanya kitu bila mipango.
who wakes up and does something without any plan.
Tuko hapa ni mipango yake.
You are here, it is his plan.
Ndio maana ametutia nguvu kuja pamoja.
That is why he has strengthened us to come together.
Maana yeye ndiye alipanga na akasema msiache kukusanyika pamoja.
Because he's the one who planned. And he said, don't forsake assembling together.
Na yeye anafanya bidii kutia mwanadamu nguvu na kuhimiza moyo wake, enda enda wakusanyika.
And is diligent to strengthen a human being and driving your heart to go to the unity.
Ndio wewe na mimi tumehimizwa na Mungu kuja pamoja.
That's why you and I have been enabled by God himself to come together.
Ana kusudi tukumbushane kabla hatujaenda kwa maombi.
He has a purpose to remind ourselves before we go for prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Kawaambia jana, chochote unachojaliwa kufanya umshukuru Mungu.
I told you yesterday, anything you're able to do, you ought to thank God.
Haleluya.
Hallelujah.
Shukuru Mungu.
Thank God.
Umeshinda, imefika jioni, shukuru Mungu.
You stayed the whole day to evening, thank God.
Umeamshwa, shukuru Mungu.
Waking up, thank God.
Umetembea, umefika unakoenda, shukuru Mungu.
Walk to your destiny, thank God.
Umewezesha kufanya jambo hata limefaulu, shukuru Mungu.
You've been able to do any matter whatsoever and succeeded, thank God.
Si akili zako.
It's not your understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Shukuru Mungu.
Thank God.
Maana kila jambo atiaye mwanadamu kulifanya hata lifae limfae au lifae mwingine ni Mungu,
Because everything, whoever enables a human being to do, that it may profit him or someone else, is God himself, not your own ability.
si nguvu zake. Inatupasa kila saa kumshukuru yeye,
That's why we ought every time to thank him.
kumwambia Bwana asante.
Telling the Lord, thank you.
Asante kwa kunipa kuweza kusimama.
Thank you for enabling me to stand.
Asante kwa kuniwezesha kuinama.
Thank you for enabling me to squat down.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni siku ya maombi, lakini hatuachi kukumbushana
So, it's a day of prayers, but we don't forsake reminding ourselves,
kama tulivyokumbushwa jana.
as we were reminded yesterday,
Haleluya.
hallelujah, that God,
Kwamba Mungu kumbe furaha yake si mtu apotee,
so his joy is not for you to perish.
ana furaha ya kila mmoja afikie mema.
He's happy for everybody to attain good things.
Tena anasema ajapohuzunisha mwanadamu,
Again, he says, though he'll grieve you as a human being,
tena yeye anakumfariji tena.
he'll still have compassion to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni Mungu wa mambo yote.
Because he's God who is all round.
Yeye huhuzunisha tena hufariji.
He grieves somebody. Again, he can comfort you.
Tusomee hayo Maombolezo yetu
Read for us. Lamentations
3:31.
3:31.
Anasema Bwana hatamtupa mtu hata milele,
He says, the Lord won't cast one forever.
maana ajapomhuzunisha tena atamrehemu
Because though he'll grieve him, again he'll have compassion to him,
kwa kadri ya wingi wa huruma zake.
according to the multitude of his mercies.
Maana moyo wake hapendi
For he doesn't
kuwatesa wanadamu
love afflicting human beings
wala kuwahuzunisha.
or even grieving them.
Maana yake ni nini?
What is the meaning behind?
Hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
He doesn't love afflicting human beings or even sorrowing them.
Kwa hivyo hata ujapoona mateso,
So however you see afflictions,
si kwamba ni furaha ya Mungu.
it doesn't mean God is happy with that.
Ameacha yaje, huwa anakurudia.
He has set them to come. Normally is reproving you.
Anataka uje karibu na yeye, pengine uko mbali na yeye,
He wants you to come close to him. Maybe you're far away from him.
lakini sio furaha yake hiyo.
It's not his joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Pengine amezungumza na wewe,
Maybe he has talked to you.
huna matatizo, huna tabu, una njia kombo, anazungumza na wewe tu.
You don't have problems, complications. You have crooked ways. He's talking to you still.
Waenda wapi huko?
Where are you going this side?
Unafanya nini huko?
What are you doing on that side?
Maana yeye kinasema
Because the Bible says,
ajapohuzunisha mtu,
though he grieves somebody,
si kwamba ndio lengo lake,
it doesn't mean he has aimed to grieve you.
tena atamrehemu.
Again, he'll have compassion to you.
Sasa ile afikie kukurehemu,
So for him to have compassion to you,
ni ujaliwe hii huzuni hii,
you have to be enabled the sorrow here.
uijue ni Mungu anakutaka uje karibu na yeye.
You should know it's God drawing you close to him.
Mungu ana njia nyingi za kutaka watu wamrudie.
God has so many ways to bring people back unto him.
Tusomee
Read for us.
hiyo Maombolezo 3:31 mpaka na 3.
Lamentations 3:31 to 33.
Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
For the Lord will not cast off forever, but though he cause grief, yet will he have compassion according to the multitude of his mercies. For he doth not afflict willingly, nor grieve the children of men.
Kwa hivyo usikae tu kusema Bwana anasema hata nitupa.
So don't just sit down and say, the Lord says he won't cast me away.
Ndiyo alisema hivyo.
Finally, he said he won't cast you off.
Lakini ili usitupwe, jizoeze kutenda haki
But for you not to be cast, learn to do righteousness
na kushika hukumu zake.
and taking his statutes.
Maana yeye anasema tena anaweza kuhuzunisha mtu.
Because God, he says again, he can grieve you.
Uone dhiki,
That you see tribulation,
uone kuishiwa, si kwamba ndio furaha yake,
you see deficiency in life. It doesn't mean God is happy with that.
lakini lengo anasema tena pamoja naye atakurehemu.
But the intention, he says again, together with that, he'll have compassion to you.
Hayo yote huwa anataka uje karibu na yeye
All that normally is aiming you to come close to him.
ili ufikie kule kutotupwa,
That you attain not being casted away, not being casted forever.
kutotupwa kwa milele. Akiona una njia wewe za kufanya umfanye akutupe milele,
When he says you have crooked ways to make him cast you forever, he'll bring sorrow.
utaona analeta huzuni. Huzuni ni dhiki,
Sorrow is tribulation,
ni mambo yaje kinyume na furaha yako,
things to come contrary to your glory.
yasiwe vile utakavyo.
How you don't wish things to be on your side.
Si kwamba ndio furaha yake, lakini huwa anakuleta karibu, maana una njia za kumfanya akutupe au anitupe.
It doesn't mean God is marrying. Normally he's bringing you back because you have ways to make him cast you off, or maybe to cast me off.
Na yeye furaha yake si kutupa mtu,
And his joy is not to cast anybody away.
ni kila mtu afikie mema.
It's everybody to attain good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Furaha yake si kutupa mtu,
His joy is not to cast you off
wala si mtu apate tabu, lakini akiona una njia za kumfanya akutupe
or not anybody to get to problems. But when he sees you with ways to make him cast you off
na za kumfanya akuache upate tabu,
and to make him forsake you to problems,
ataleta njia za kuhuzunisha,
he'll bring ways to grieve you.
lakini sio furaha yake.
But that's not his glory.
Kama vile unavyochukua mwanao mtie adabu,
As you can punish your own child,
lengo wamtaka aje kwa njia.
you want him to come back to the track.
Mungu naye hivyo hivyo
Go to the same case.
ni mvumilivu sana.
He's so long persevering.
Ndio utaona Roho analeta maonyo na maonyo, na wengi hampendi maonyo,
That's why you'll see the spirits bringing warnings, and many don't love warnings.
hampendi maonyo.
You don't love warnings.
Maonyo yanatakasa mwanadamu.
Warnings, they cleanse a human being.
Ukijaliwa kupokea maonyo,
When unable to receive the warnings,
ndio utafikia kutotupwa huko.
then you'll attain not being casted off.
Waenda wapi huko?
Where are you going that side?
Na unafanya nini hapo?
And what are you doing there?
Ndio wewe waona wafanya jambo la kukufaidi,
Fine. You feel you're doing something worthy you.
lakini mama mzazi anaona hapana, utaanguka, shuka.
But your mother says, no, no, no. You will fall down, get down.
Ni onyo hilo, ni furaha yako mwana,
That is a warning. Your joy as a child,
lakini mama anaona hapana.
but your mother has felt no.
sio mapenzi yako, lakini ukatii, utaokoka na huzuni.
It's not her will. But should you obey, you shall be saved and escape.
Ndio mahali pengine Mungu anasema, ikiwa ninyi wazazi wa duniani mliwastahi
That's why in one area God says, if you world parents, earthly parents, you accommodate them
walipowaonya na kuwafundisha na kuwakemea, je, Baba aliye juu,
when they warned you and taught you and rebuked you, what about our Father who is in heaven?
Baba Mungu aliye juu?
The Father God in heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo anasema yeye Bwana hatamtupa mtu milele, wala ajapohuzunisha mtu tena atamrehemu,
So, he said the Lord can't cast one forever. Though he'll grieve someone, again he'll have compassion to him.
kwa maana moyo wake
Because his heart,
hapendi kuwatesa wanadamu.
he doesn't love afflicting human beings.
Atese mwanadamu na alimuumba kwa mfano wake,
To afflict you, yet he created you in his image.
na mawazo yake ni mema kwa mwanadamu,
And is thinking good upon human beings.
awe na mema.
To have good things.
Mawazo yake ni mema kwa mwanadamu.
He thinks good upon human beings.
Sasa amtese mwanawe,
Now to afflict you his child
amhuzunishe kwa nini?
and grieve you, why?
Ndio utaona hata mzazi wa dunia hii ajapotwanga mwanawe kwa, lakini furaha si kule kuchapa, furaha si kule kupiga.
That will see the earthly parents. Though he'll punish the child and punish the child, he's not happy punishing the child. He's not happy beating the child.
Lengo huyu mwana aje kwa laini,
For the child here to come back to the land,
aje kwa laini, aje kwa mema,
let him come back to the land and come back to good things,
maana yuko kwa njia mbaya.
because he is in a contrary way.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Mungu anasema kabla mabaya hayajaja, yeye huzungumza, yeye huonya,
That's why God says, before evil comes, normally he talks. He normally warns
hufundisha, lakini wengi hamkubali maonyo.
and teaches. But many don't concur with the warnings.
Ndio kuliwekwa njia, hata kama shetani amekuchenga, amekutia kwa dhambi, tuliwekwa njia ya kuungama na kutubu.
That's why a way was said. However the devil has challenged you, he has got you to sin. A way was there to confess and repent.
Hapo ndio shetani ameweka watu kuwakanyagia aibu.
That's where the devil has got people to shame.
Mtu kama wewe na mtu kama wewe na mtu kama wewe na mtu kama wewe na mtu kama wewe.
One like you, and one like you, and one like you, and someone like you.
Ah, madam hutarudia tena, imetosha.
No, provided you won't go back again.
Iliwekwa wawili duniani, mkipatana kikasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
It was said two on earth. Once you reason together, it said confess your faults one to another.
Haleluya.
Hallelujah.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha.
One covering his sins will never prosper. But to so confess it and forsaketh.
Wasema umeacha, uliungama kwa nani?
You say you forsaken, to whom did you confess?
Shahidi wako hapa duniani ni nani?
Who is a witness on earth here?
Haleluya.
Hallelujah.
Umeacha ndiyo ni sawa, lakini hujatimiza amri ya Mungu.
Fine, you forsaken, it's okay. But do not fulfill the command of God.
Mbona waona aibu?
Why are you ashamed?
Haleluya.
Hallelujah.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye alafu ndio awache.
One covering his sins will never prosper. But to so confess it, then forsaking them.
Na Mungu utamuona wapi?
And where will you see God?
Mawakili ni wahubiri wako humu, wanashinda humu makanisani humu,
The stewards are here, preachers. They stay in churches.
alafu anatuombea kwa Mungu atusamehe.
Then they pray for us to God to forgive us.
Wawili duniani mkipatana kwa jambo lolote,
Two on earth. Once we reason together upon any matter, then you make your prayer.
haya ombeni sasa. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kinasema chuo, utajiwekea hukumu
That is why the Bible says, you shall judge yourself
kwa sababu umekataa ile njia ya Mungu aliyoiweka.
because you've rejected the way God said.
Amen.
Amen.
Ndio utajiwekea njia ya kufikia kutupwa
That's why you'll set yourself away to be casted off,
ambako Mungu sio furaha yake.
whereby it's not God's joy.
Furaha yake si kuhuzunisha mwanadamu,
His joy is not to grieve a human being.
hapendi kutesa mwanadamu wala kumhuzunisha.
He doesn't love afflicting human beings or even sorrowing them.
Ndio utaona Roho huonya na huonya na huonya.
That's why you'll see the Spirit warning and warning again and again.
Kama maonyo tumekuwa nayo karibu wiki mbili hizi zote.
Like we've heard the warnings in 2 weeks past.
Kinasema chuo, dhambi yoyote aifanyayo mwanadamu iko nje ya mwili wake, lakini afanyaye zinaa anafanya dhambi juu ya mwili, juu ya mwili wako, juu ya mwili huu sasa.
The Bible says, any sin a man committed is out of the body. But when committing adultery, is committing sin upon the body. On your own body. Upon the body.
Na huu mwili ni hekalu la Bwana.
And the body is a temple of the Lord.
Sasa huo umempa shetani huu mwili hautawala.
So normally you've surrendered your body to the devil.
Umehamisha yule roho wa Mungu atiaye mwili uzima, amehama kwa dhambi ya zinaa.
You've moved the Spirit of God out of you. One quickening the body. He has moved out because of adultery.
Haleluya. Sasa watembea huko peke yako.
Hallelujah. So you're just walking a void body.
Kinasema roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu.
The Bible says, it is the spirit that quickeneth. The flesh profiteth nothing.
Maneno niliyowaambia ndio roho na ndio uzima.
The words I told you,
Yesu anasema.
they are the spirit and life.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikakwambia 99%,
That's what I told you. 99%, 99%,
99 za 100,
99% out of 100.
dhiki nyingi ni dhambi hii ya zinaa hii.
So many ailments are caused by this sin, adultery.
Kimekuwa kitu cha kujivunia dunia hii.
It's now something people are proud of in this world.
Imekuwa fahari ya wanadamu.
Now it is the pride of the world.
Imekuwa fahari duniani.
It's now the pride of the world.
Shetani amenasa ulimwengu wote.
The devil has enslaved the world.
Si tajiri, si mwenye masikini, ni mwenye cheo asiye na cheo.
Not those who are rich, the poor, those with the ranks, without the ranks.
Dhambi hii imenasa ulimwengu wote,
This sin has trapped the whole world.
na ndio shina la madhara yote.
And this is the root of all the injuries.
Haleluya. Ndio nikakwambia Mungu anajaribu kila njia angawa wanadamu wamrudie.
Hallelujah. That's why I told you God is trying all the means, at least human beings to return unto him.
Kukaja pigo, kila mmoja akaogopa.
A calamity came, everybody feared.
Kila mmoja akaogopa mwenzake.
Everybody feared his fellow.
Tukawa na saumu ya miaka mingapi?
We had to fast for how many years?
2020 tangu March 2021 mpaka 22 huko huko katikati huko karibu.
2020 from March, 2021 to 2022 mid.
Kila mmoja avae barakoa, hakuna kubusu mwingine.
Everybody had a face mask, nothing like kissing.
Mungu amechoka.
God was tired.
Saa yote mikahawani, saa yote mikahawani.
Every time in the restaurants,
Mikahawa, mikahawa.
in the restaurants.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna tajiri, hakukuwa na aliye masikini, wote tukawa sambamba moja.
Not regarding the rich, nothing regarding the poor. All of us were equal.
Tajiri aseme mimi hasina haja hii mambo ya masikini wavae barakoa.
The rich could not say this meant for the poor or the needy people.
Kila mmoja alijifunga hapo, kama mbuzi isiende kula mahindi ya mtu.
Everybody had the face mask. Like the goats not to go and eat the maize,
Hakuna mwenye cheo.
not those with ranks.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi niliwaza sana.
Really? I really thought deeper.
Hakuna mwenye pesa, hakuna mwenye madaraka makubwa, kila mmoja alijifunga.
Nothing like you have money, like you are a senior person somewhere, everybody had the face mask.
Kama kwanza saa hii utaona mbuzi zimefungwa vikebe humu
Right now you'll see the goats cover their mouths.
mpaka zipite mashamba ya watu
It's until they pass people's farms,
ndio zifunguliwe zile majani pale.
then they uncover to eat the grass.
Kila mmoja alikubali hilo, maana hakuna atakayekufa.
Everybody accepted that because nobody wanted to die.
Ni nini hiyo?
What was the cause here?
Huzuni hii yote ilikuja, lengo Mungu tufikie rehema zake,
All this sorrow came. God wanted us to attain his mercies
tufikie kule kutotupa kwa milele,
and attain not being casted forever.
tufikie yale mawazo Mungu anayotuwazia,
That you attain the thoughts God has towards us.
si mabaya ni mema.
Not evil but good.
Lakini mwanadamu wa leo,
But a present human being.
haleluya, kuna roho ya uasi imeingia moyoni.
Hallelujah. You have a spirit of rebellion full in your heart.
Ndio nakwambia hakukuwa na masikini wala tajiri,
That's why I tell you, it never regarded rich or poor.
kila mmoja tulikuwa sawa sawa.
Everybody, we were equal.
Kukawa na saumu ya miaka miwili na nusu, sijui miaka mitatu hivi.
We had to fast for more than 2 or 3 years.
Nani aseme hapana?
Who was to say no?
Watu wakaogopa hata nyumbani.
People feared even at their homes.
Hata ni mafua ya kawaida mtu anakaa kando.
Just normal fever, one could stay far.
Hata mtu akichemua, che, wewe usiniambukize corona.
When you sneeze, hey, come on, don't infect me with corona.
Hata magesti yalipumzika magesti.
Even the guest houses rested at least.
Watu wa magesti walikosa soko.
The owners of the guest house missed the clients.
Ni nini hii?
What was happening?
Maana Mungu
Because God
hataki
doesn't want a human being
mwanadamu akose ahadi yake aliyomwahidia.
to miss the promise he promised for him.
Anataka atubariki, atupe uzima wa teletele, atufanikishe chini ya jua kwa utukufu wa jina lake.
He wants to bless us and give us abundant life and prosper us under the sun for the glory of his name.
Hata watu waseme ni wakina nani wale?
People to question, who are they there?
Wanamwamini Mungu wao.
These are the people who believe in their God.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
That is it.
Ndio Mungu kabla hujafikia Kuteseka au kuhuzunishwa, huwa Mungu amezungumza.
That's why God, before You get to afflictions or even being sorrowed, normally God has talked.
Ndio anasema katika Yeremia 22:21, mimi nalisema na wewe siku za kufanikiwa kwako, lakini wewe ulisema sitaki kusikia.
That's what it says in Jeremiah. Jeremiah 22:21. I talked to you during your prosperity, but you said, I don't want to listen to you.
Hii ndio imekuwa desturi yako tangu ujana wako.
This you are known from your youthful time.
Mungu huzungumza, tabu haijaja, hukumu haijaja, unafanikiwa, biashara yako yaenda vizuri.
God normally talks before problems come, before judgment comes, before your business is moving well.
Mungu anazungumza.
God normally talks.
Acha chuki, acha fitina,
Forsake hatred and discord.
penda watu.
Love people.
Haleluya.
Hallelujah.
Usidhulumu wanyonge. Anazungumza yeye,
Don't oppress the weak. He's talking to you.
anakutakia usifikie hukumu,
He wants you not to get to judgment.
lakini moyo wa mwanadamu ni mkaidi, haupokei hukumu ya Mungu haraka.
But a human heart is obstinate. It doesn't receive the judgment of God easily. You are used to, when problems come, you refer to God.
Umezoea tabu imekuja, ndio namkimbilia Mungu. Watu wamezoea mapigo, ndio wamrudie, wamkimbilie Mungu.
People are used to calamities, then they return to God.
Lakini Mungu anasema hana furaha na kuhuzunisha mtu.
But God says he's not happy to grieve you.
Hata huzuni itakupata kwa ukaidi wako, lakini Mungu hana furaha.
Grievance will come to you, but God is not happy.
Lakini wanadamu wamezoea kuhuzunishwa, ndio wamkimbilie Mungu.
But human beings are used to being sorrowed, then they run back to God.
Kuhuzunishwa ndio wamkimbilie Mungu.
Being grieved, then they run back to God.
Wakati Mungu hana furaha na wewe huzunike, na mimi nihuzunike.
At a time God is not happy you being sorrowed, and I too to be sorrowed.
Ndio anasema yeye husema na mtu siku za kufanikiwa kwake.
That's why he says he normally speaks to one during prosperity.
Tusomee Yeremia 22:21
Read for us Jeremiah 22:21 to 23.
mpaka 23.
Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti yangu. Upepo utawalisha wachungaji wako wote, na wapenzi wako watakwenda kufungwa. Hakika wakati huo utatahayarika na kufadhaika kwa sababu ya uovu wako wote.
I spake unto thee in thy prosperity, but thou sayest, I will not hear. This hath been thy manner from thy youth, that thou obeyest not my voice. The wind shall eat up all thy pastors, and thy lovers shall go into captivity. Surely then shalt thou be ashamed and confounded for all thy wickedness.
Mimi nilisema na wewe siku za kufanikiwa kwako,
I talked to you during your prosperity times.
siku za kufanikiwa umzima,
During your prosperity when you are well,
kila kiungo ni kizima. Mungu huzungumza.
every limb is okay. God normally talks.
Wewe una njia gani?
Which way do you have?
Na wewe una mawazo gani?
And what are you thinking about?
Na wewe una mwenendo gani?
And which manner of life do you have?
Hukumu huja moyoni mwa mtu, akiona huipokei atanena kupitia na mhubiri kana kwamba alikuona.
Judgment comes to your heart. When he says you don't receive, he'll speak through the preacher like he saw you.
Hata wengine utafuta, kwani na pastor aliambiwa na nani?
Some normally seek around. And who told the preacher my issues?
Mimi nilikuwa nikajiuliza, mna missionary haya maneno yangu, labda dada alienda kumwambia.
I used to question myself. Who told missionary my issues? Maybe my wife went to him.
Siku moja nikatubu Jumatano moja.
One day I repented, one Wednesday.
Tumetoka pale nyumbani kwetu ya kukodi
We came from our home rental house and we had disagreed in some areas, but we came together to church again.
na tumekozana kozana kidogo, lakini tukashikamana tukaja kanisani. Akaanza na sisi tayari hapo, na yeye hajaenda huko.
He started the issues and she didn't go to him.
Nilitubu nikasema, Mungu nisamehe.
I repented and said, God, forgive me.
Huyo anayenipa kutafuta ninapohubiriwa dhambi yangu ni nani aliyesema?
When giving me to seek when I'm preached, who said and told the preacher?
Nikajua ni shetani hataki niokoke.
I knew it's the devil who doesn't want me to be saved.
Shetani hataki niokoke.
The devil doesn't want me to be saved.
Kaambia Mungu nisamehe sana.
I told God, forgive me so much.
Mimi ni mpingaji.
I'm an opposer.
Napinga missionary.
I'm opposing missionary.
Na Roho ndiye anamuongoza.
And it is the Spirit leading him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema mimi nalisema na wewe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini wewe ulisema sitaki kusikia.
He says, I spake to thee during thy prosperity, but you said, I don't want to hear.
Hii ndio imekuwa desturi yako hii tangu ujana wako.
This has been your manner of life from your youthful time.
Ujana maana yake tangu mabaya hayajaja, tangu hukumu haijakujia.
Youthful time means before evil things came, before judgment came unto you.
Maana mimi sipendi kuhuzunisha mtu, wala sipendi kutesa mtu.
Because I don't love sorrowing somebody, neither do I love afflicting someone.
Kuzungumza na mtu mabaya hayajaja,
I normally talk to someone before evil comes to him.
lakini hutaki kusikia.
But you don't want to hearken unto me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona mabaya yamekuja,
When you see evil coming on your way,
huwa ni kwa sababu umekaidi sauti ya Mungu.
normally it's because you've rebelled somewhere.
Na Mungu kwanza huongea na mtu kwa dhamiri yako, kwa dhamiri yako.
And normally if God talks In your mind and my mind too.
Akiona hupokei, anatumia mhubiri kabisa.
When he says you don't receive, he'll use the preacher
Anene sasa usikie kwa masikio haya.
to speak till you hear with your own ears
Hata ushangae, kwani aliyeniona ni nani?
and be surprised again. Who saw me doing that stuff?
Ndio wengi huwa na vita na wake zao.
That's why many are really fighting their wives.
Hata wanawatisha. Mimi nikasikia maneno hayo umeyapeleka kanisani, utaona cha mtema.
In fact, they are scaring them. Should I hear you taking my issue to church?
Hata usipoyapeleka yamefika tayari.
Even if you don't take them, they've already gone to church.
Maana ulipoyafanya Mungu ameyaona.
Because when you committed, God saw you.
Na kwa sababu Mungu amenakutaka uokoke,
And because God wants you to be saved,
yamefika kwake, na mhubiri ni chombo chake, atampa kunena kana kwamba alifikishiwa huyo mhubiri.
they've already got to him. And the preacher is the vessel of God. He'll give him to speak like the preacher was told.
Maana ni roho ndani mwake ananena.
Because it is a spirit in him talking.
Maana Mungu amezungumza na wewe kwanza na umekaidi.
Because God has talked to you first and you've rebelled.
Na Mungu hataki uhuzunike, wala haja yake si akutese.
And God doesn't want to sorrow you. He doesn't even want to afflict you.
Hataki mateso ya kujie, hataki huzuni zikupate.
He doesn't want afflictions to come to you. He doesn't want sorrows to come upon you.
Ndio maana ananena bado katika ujana wako mabaya hayajaja, siku za kufanikiwa kwako.
That is why he's speaking. In your youthful time, before evil comes to you, in your prosperity times,
Mwanadamu wa leo paka mateso yaje.
a human being today, it's until problems come to him.
Basi huko sikuokoka na huko sikutubu.
So that's no salvation. And that's no repentance.
Kwa shida imekuja ndio mimi jamani.
Problems coming now, run to the preacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndio anasema mimi sipendi kuhuzunisha mtu.
That is it. That's why he says, I don't love really sorrowing somebody.
Nilisema na wewe siku za kufanikiwa kwako,
I speak to thee during your prosperity times.
lakini mtu kama mimi na tai yangu hii, nikasema nilienda mpango wa kando.
But one like me with a big tie like me, to say I went out of my marriage.
Oh, shetani hana shemegi, shetani hana baba mdogo, shetani hana mwana, shetani hana baba, shetani hana cousin brother wala cousin sister.
The devil doesn't regard your in-law. The devil doesn't regard an uncle. The devil doesn't regard a father, or even a cousin brother, or even a cousin sister.
Nimjaliwe kuogopa Mungu.
You ought to be able to fear God.
Haleluya.
Hallelujah.
Muache mizaha.
Forsake jokes around.
Cousin brother shetani hana.
Cousin brother, the devil doesn't regard all that.
Kae nyumbani kwa heshima, sio miguu juu na cousin brother yuko hapo.
Stay in your home morally. Not raising your legs in your cousin brother.
Shetani hana cousin brother wala hana cousin sister.
The devil doesn't regard anybody, or even a cousin sister.
Mwe watu wa kuvaa kujistiri.
Be people who cover your bodies well.
Mtu mwenyewe aingiwe na pepo.
One himself to have a demon possessed.
Ndio unaona baba missionary akatufundisha jinsi ya kuvaa.
That's why our founder, Father Missionary, taught us how to dress properly.
Haya tu tunashangaa na maharusi.
Now today, the weddings.
Siku hiyo ya harusi ndio wanavaa uchi uchi tena.
During the wedding days, they are dressed halfway naked.
Nondo zionekane, vifua vyote nje.
All the breasts to be seen outside, the chest to be outside open.
Unakuja mbele hapa ndio uonyeshe nani sasa?
You come before the church to show who else to love you in church.
Ni nani ndio akupende hapa jukwani? Unavaa uchi uchi.
You are dressing naked.
Miaka yote wavaa ukijistiri.
All the years you've been covering your body.
Hiyo siku ndio ya kuwa ujistiri zaidi.
Now the wedding day to cover your body more.
Mtu ndio anavaa uchi uchi sasa.
Now you dress naked.
Ndio ni nani akupende mbele za watu wote hawa?
Now who to love you before all these people?
Na huyo aliyekuchumbia hakuchumbia maana ameona kifua chako.
And whoever engaged you, he didn't engage you because he saw your breast.
Hakuchumbia maana ameona paja lako.
He didn't engage you because he saw your thigh.
Alikuchumbia maana dhamiri yake imesema yule anafaa kuwa mke.
He engaged you because his consciousness said truly you are worthy for him.
Umefunga kiremba,
You had a turban with you.
si kwamba umejipaka rangi, akakupenda.
It doesn't mean you had. He loved you without the beautifulness.
Leo unajiumbua ndio waja ndoa.
Today, you're beautifying yourself.
Ndio ni nani tena akupende kando na huyo ambaye alikupenda wakati hata hujajiumbua?
Now, who else to love you besides one who has engaged you?
Ndio hayo hatuyataki hapa ndani ya kanisa.
That's why we don't want all that stuff in church here.
Amen.
Amen.
Ni nani akutamani umrembo sasa?
Who else to covet you? You are beautiful.
Na tayari yule anayekuoa alikupenda tayari.
And already one marrying you loved you before.
Babako akupenda au kasisi akuona umrembo?
Is it your father to love you? Or the preacher to see you are beautiful?
Haleluya.
Hallelujah.
Yote hii ni pepo yule yule wa zinaa ndiye yuko hapo ndani.
All this, the same demon of fornication,
Demon Jezebel.
Jezebel.
Hiyo roho iko ya Jezebel, the demon ile.
This spirit is still there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio huu ni wakati wa kumrudia Bwana Mungu.
That's why this is a time to return to the Lord God.
Bwana Mungu tumrudie.
The Lord God will run unto him.
Vijana kwa wasichana, kwa wazee, kwa wamama,
Boys, girls, men and women around, that you may be safe.
ili tuwe salama. Mungu anasema hapendi kuhuzunisha mtu.
God says he doesn't love grieving someone.
Wala hapendi mtu ateseke.
Neither does he love one being afflicted.
Ndio huzungumza na mtu siku za kufanikiwa kwako, biashara yaenda vizuri kabisa, hata haina vikwazo.
That's why he normally talks to someone during his prosperity times. Your business is moving very well. No obstacle in your way.
Huzungumza na mtu, mtolee zaka hivi, tolee shukurani hivi, shiriki kazi ile inatangazwa kule.
He normally talks to someone. Give unto me tithe this way. Give thanks to me this way. Partake in the work announced.
Haleluya! Huwa ni roho huyo,
Hallelujah. Normally the Spirit.
na ni Mungu anazungumza, lakini ukaidi.
And it's God talking. But obstinacy,
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa anasema upepo utakuja kwa wale wachungaji wako, wale
So, he says, the wind will come to your pastors and shepherds,
wachungaji wako na wapenzi wako wale watakwenda kufungwa.
your own pastors, and your lovers too, shall be taken to bound and captivity.
Maana yake ni dhiki itakuja sasa, uharibifu utakuja sasa katika njia zako sasa.
That means tribulation will come to you. Destruction will come to you in your ways.
Maana yule afanikishaye hukumsikia.
Because when prospering, you didn't listen unto him.
Lengo ya kukwambia nitolee pale yafanana unaharibu kazi zako, lakini lengo la Mungu si uharibikiwe.
Telling you give offerings to me, it sounded you're spoiling your works. But God's aim, not destruction to you, because he says,
Maana anasema mimi sina furaha ya mtu kuharibikiwa.
I'm not happy when one is distracted.
Ajapokuambia nitumikie vinafanana ni vya kuharibu,
When he tells you to serve, it sounds like you're spoiling,
ni kama biashara itasimama.
like your business will stop somewhere.
Lakini Mungu anasema mimi sina furaha ya mtu ateseke,
But God says, I'm not happy, want to be afflicted
ahuzunike, aharibikiwe.
and be grieved and be distracted.
Lengo anataka akuinue.
He wants to uplift you more. That is intention.
Lakini anasema nilisema na wewe hukusikia.
But he says, I spake unto you, never listened to me.
Hukusikia.
You didn't listen to me.
Na hii imekuwa desturi yako tangu ujana wako.
And this has been thy manner of life from your youthful time.
Kwa hivyo hii ni enzi ya watu kumrudia Mungu.
So, this is an era to return to God, everybody.
Kumrudia Mungu.
Returning to God.
Mungu amejaribu kila njia, na ajaribu kila njia, anajaribu kila njia, jaribu kila njia.
God has tried all means. He is trying all means. And trying all means. Trying all means.
Korona hiyo Mungu anajaribu.
The corona, God tried.
Ilipoisha, wapi watu wako mitaani.
When it ended, people went back to the streets.
Hata ni leo kabisa.
In fact, too much more than that.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana huzuni yeye ya hata mafuriko yaje yatusombe.
He is not sorrowful. At least the floods to come and flood us away.
Lengo ni Mungu anazungumza.
God is talking to us that way.
Hii miji yenu mnakesha mkifanya nini?
Your homes overnight, what do you do in?
Sio lengo la Mungu, maana lengo si kuhuzunisha
That's not God's intention. He doesn't intention to grieve anybody
wala si kutesa.
or even afflicting anybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Lengo si kuhuzunisha wala si kutesa, si lengo la Mungu.
He's not intending to grieve or even afflicting anybody. It's not God's aim.
Hata ukiona mateso yanakuja tena, lengo ni watu wamrudie, angaa muogope.
When you see afflictions coming to you, again, God wants people to return unto him. At least you fear and say, what have we done here, dear?
Tumefanya nini jamani? Mungu ambaye alituumba sisi ni wanawe, tena kwa mfano wake, tena tuletee uharibifu na mateso, angaa watu wawaze wamrudie Mungu.
God who created us, we are his children, again in his image. Then he brings us destruction and afflictions. At least we ought to think and return to God.
Ni nani awazae?
Who can think upon that?
Angaa wawaze, sisi ni wana wa Mungu, tumekosa wapi?
At least to think we are the children of God here. Where have we gone wrong?
Hata Mungu aliyetuumba na kutupenda tena atuhuzunishe hivi?
Even God who created and loved us, again to grieve us deeply this way.
Mwanadamu wa leo hawazi.
The present human beings don't think about that.
Na chuo kinasema unapofanikiwa furahi, mabaya yakija fikiri.
And the Bible says, whenever you prosper, be happy. When evil things come, think.
Yuko wapi anayefikiri?
Where is he who thinks?
Ukisoma Mhubiri anasema,
When you read Ecclesiastes, he says so.
Mhubiri anasema hivi, unapofanikiwa furahi,
Ecclesiastes, whenever you prosper, be happy.
na mabaya yakija fikiri.
And when evil comes, think more.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeona mema furahi,
You've seen good things, merry.
ubaya umekuja fikiri.
When evil things come, now meditate deeper.
Hata Mungu anipendaye na asiye na furaha ya kuhuzunisha mwanadamu, mbona aniletee haya ya huzuni?
God who loves me surely, and who is not happy to sorrow a human being, why should he subject me to sorrows?
Nimeenda kando na yeye wapi?
Where have I gone contrary to him?
Nimeenda kando na yeye wapi?
Where have I gone contrary to him?
Utaona Mungu anakuonyesha mawazo yako si safi kwangu, umenitendea dhambi pale, umekosa amani na yule, una chuki na jirani pale, na mimi nilisema tumpendane.
You will see God showing you clearly. Your thoughts are not clean. You've committed sin against me in this area. You've lacked peace with this person. You hate your neighbor somewhere. And I said you love one another.
Oh, kweli lengo la Mungu tumrudie yeye.
Okay, so it's very true. God's aim is for us to return unto him.
Tusomee Mhubiri 7:14.
Read for us Ecclesiastes 7:14.
Siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake.
In the day of prosperity, be joyful, but in the day of adversity, consider God also hath set the one over against the other, to the end that the man should find nothing after him. That is it.
Umefanikiwa furahi.
You prospered, merry with yourself.
Umefanikiwa furahi.
When you prosper, be happy.
Umefanikiwa furahi.
When you prosper, be joyful.
Mabaya yakija, fikiri Mungu yule asiyefurahia kuhuzunika kwa mwanadamu, na Mungu asiyefurahia mwanadamu ateseke.
When evil comes, consider God who is not happy, a human being to sorrow. And God who is not happy, a human being to suffer.
Mbona mateso haya yanijie?
Why should suffering come on my way?
Je, ni jaribu au nimeenda kando na Mungu?
Is it a temptation? Or I've gone contrary to God?
Ayubu aliteseka, lakini ilikuwa ni jaribu.
Job suffered, but it was a temptation.
Je, mateso haya yamenipata?
These things coming unto me, and the sorrows coming unto me.
Na huzuni hii imenipata? Je, ni jaribu au ni Mungu ananitaka nije karibu na yeye, nimeenda kando?
Is it a temptation? Or it's God who wants me to come close to him? I've gone contrary somewhere.
Atafutaye ufalme anafikiri.
One seeking for the kingdom will consider.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mtu mwenye kutafuta ufalme wa mbinguni, hata ana afya zote, hata anakufanikiwa kote,
And one seeking for the kingdom of heaven, however healthy he is, and all prosperity around him,
anapoona hukumu iko moyoni mwake, anatengeneza maisha yake.
whenever he sees condemnation in his heart, he'll amend his life.
Hangoji siku za tabu, hangoji siku za mashaka, hangoji mateso yamekuja ndio anakimbilia Mungu.
He doesn't wait for problem times. He doesn't wait for suffering. He doesn't wait for afflictions to come on his way, then running to God.
Siku za kufanikiwa kwake anatafuta Mungu.
During his prosperity, seeking God.
Ameona jambo la kutengeneza, anatengeneza.
When he sees a matter to amend, he'll amend.
Ana baraka zote, lakini Roho wa Mungu rohoni mwake akihukumika na jambo na akionywa anaonyeka.
With all the blessings, but in his heart, once he's guilty somewhere, and won't receive the warnings,
Mtu kama huyu atakuwa salama siku.
such a person will be very safe.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakuwa salama.
He'll be very safe.
Ndio anasema siku za kufanikiwa ufurahi
That's why he says in your prosperity times, be joyful.
na siku za mabaya ufikiri.
And during evil times, consider.
Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili,
God has made it one almost equal to the other, so that a human being
ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalokufuata baada yake.
not to encounter anything that will follow after.
Yajayo kesho huwezi kuyajua, yajayo wiki ijayo hakuna ajuaye.
Whatever is coming tomorrow, you can't know them. Whatever comes next week, nobody knows.
Ndio Paulo akasema, mnapojaribu kufanya jambo lolote lile au mnapopanga neno lolote lile, semeni Bwana akipenda, Bwana akipenda, Bwana akipenda.
That's why Paul said, whenever you do anything, or whenever you plan anything whatsoever, say God willing, God willing, God willing.
Maana leo umeona jambo nzuri, umeshinda salama, kesho huijui.
Because today you've seen something good, you've stayed well, tomorrow don't know the future.
Sema Bwana akipenda, kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu taenda Mombasa.
Say God willing tomorrow, God willing, I'll go to Mombasa.
Bwana akipenda.
God willing, that is.
Maana yeye huifanya siku moja iende sambamba na ingine, yaani iende visivyo sawa.
Because he makes a day to be equal to the other, which in an equal way,
Lengo mwanadamu asijue litakalofuata baadaye,
lest a human being knows what is coming after.
na hakuna mwanadamu ajuaye litakalofuata baadaye.
And there's no man who will know what comes after.
Hakuna chini ya jua.
Nobody knows under the sun.
Mungu peke yake ndiye anayejua tunakotoka, tena yeye ndiye anajua tutaenda wapi, yajayo kesho ni yapi.
It's only God. He's the one who knows where we come from. And he's the one who knows whence we go. What comes tomorrow, what it is.
Ndio huwa tunaomba hapa kila siku.
That's why you normally pray here every day.
Hata leo tutaomba, Bwana utuokoe na kila neno lisilofaa, utuokoe na kila lisilo la kufaa, utuponye na kila lisilo la kufaa.
Even today we pray, God save us from all not good. Save us from all not good. Made us escape from all not good.
Maana yeye anajua kesho yetu, anajua kesho yetu, anajua kesho yetu, anajua kesho yako, kesho yangu, kesho yako, kesho yangu, anaijua.
Because he knows our tomorrow. He knows our tomorrow. He knows our tomorrow. He knows your tomorrow, my tomorrow. Your tomorrow, my tomorrow. He knows clearly.
Ndio anataka tutende haki kila wakati.
He wants us to execute righteousness every time.
Tuache maovu, tutende haki.
We forsake iniquities and do righteousness.
Ndio anasema usiwe mwenye haki kupita kiasi, hata Unahukumika na jambo umejivika haki.
That's why he says, don't be too much You are guilty by justifying yourself.
Anasema ukisoma hapo 16, usiwe na haki kupita kiasi, wala usijiongezee hekima mno, mbona ujiangamize?
He says on read 16, do not be too much righteous and don't add yourself too much. Why should you destroy yourself?
Usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Don't be too much wicked and don't be too foolish. Why should you die before your due time?
Ni Mungu anasema huyo.
It's God talking that way.
Umejivika haki, hata una jambo la kurekebisha, wasema mtu kama mimi.
You've justified yourself. You've something to amend. You say, someone like me.
Kwani wewe ni nani mbele za Mungu?
Who are you before God?
Na tulipewa njia.
And you are given the way.
Hata kama umekosa njia iko, ni kuungama na kuacha.
Even if you're wrong, the way is set. Confessing and forsaking them.
Na si kwamba tutende dhambi, maana kuungama kumewekwa.
And it doesn't mean confession is set because of whenever you are challenged somewhere.
Ujapogafulika, si kwamba tutende dhambi maana kuungama kuko, hapana.
It doesn't mean you commit sin because confession is set.
Lakini ujapogafulika, shetani ajapokugafulisha, tulipewa njia.
Nothing like that. But whenever you are sudden somewhere, however the devil challenges you somewhere, you are given the way.
Wawili duniani, ungameni ninyi kwa ninyi na kuombeana, utasamehewa, utaponywa.
Two on you, two on earth. Confess your faults to each other and pray for one another. You shall be forgiven and healed.
Lakini wewe umevaa haki kupita kiasi,
But you've too much justified yourself.
wasema mtu kama mimi, kwani aliandikiwa nani hapa?
You say, one like me, to whom was it written here?
Haya hayakuandikiwa masikini,
It wasn't written for those who are needy.
wala hawakuandikiwa wale wanyonge, yaliandikiwa mwanadamu chini ya jua.
And it wasn't written for those who are frail. It was written for human beings under the sun.
Haijalishi una digrii ngapi, haijalishi una cheo gani, yaliandikiwa mwanadamu chini ya jua ili aurithi ufalme wa mbinguni.
It doesn't matter the seniority you have. It doesn't matter the degrees you have. It was written for a man under the sun, that he may inherit the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Hili neno la Mungu halikuandikiwa masikini, liliandikiwa mwanadamu yoyote yule mwenye mwili.
The word of God here was not written for the needy. It was written for any human being.
Haijalishi una hela ngapi kwa akaunti, uliwekewa hili.
It doesn't matter the money you have in your account.
Usiwe na haki kupita kiasi.
This word was written for everybody.
Ujapoona umekosa mbele za Mungu, tulipewa njia duniani, ungameni, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aungamaye na kuacha atapata rehema.
When you see yourself wrong, you are given the way. On earth here, confess. One covering sins will never prosper. But himself confessing and forsaking will get the mercy.
Wataka rehema, uje kwa hili la Mungu, na ndilo alilopewa baba mwanzilishi.
You want mercy? Come to the word of God here, which was given to the founder father.
Ndio tunapona magonjwa sugu yaliyoshinda huko na huko na huko,
That's why you are healed from callous diseases, which overcame the facilities and all the experts.
maana alipewa kuregesha watu kwa hili la Mungu.
Because he was given to return people to this one here.
Haleluya.
Hallelujah.
Akusamehe maovu yako.
To forgive your iniquities, Psalms 103:3.
Ukisoma Zaburi 103:3, akusamehe maovu yako, tena akuponya magonjwa yako.
To forgive you all your iniquities, and again to heal you all your diseases.
Kwanza akusamehe maovu yako yote, alafu akuponye magonjwa yako yote
First of all, to forgive you all your evilness, and again to heal you all your diseases,
yale ambayo hata yameshinda.
which has overcome the people.
Yanataka wawili.
It ought to.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi mmevaa haki kupita kiasi, ndio mtafikia kule kuhuzunishwa na kuteswa ambako Mungu anasema mimi sina furaha.
That's why many have too much justified themselves. Now you'll get to being sorrowed and being afflicted, whereby God says, I'm not happy with that.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ungesikiliza siku za kufanikiwa kwako,
Would you have listened to me during your prosperity times?
hata huzuni haijaja, mimi nilisema na wewe.
Before sorrows came unto you, I spake unto thee.
Hata mateso hayajaja, mimi nilisema na wewe.
Before problems came, I spake unto thee.
Maana mimi husema na mtu siku za kufanikiwa kwake.
Because I normally talk to one before, but you never hearkened unto me.
Lakini wewe hukusikia wewe. Wewe hukusikia wewe.
You didn't listen to me.
Wewe hukusikia wewe.
You didn't listen to me.
Ndio maana wapenzi wako nimewaondoa.
That's why I've taken away your lovers.
Wapenzi maana yake zile njia zako unaona zinakufanikisha, una amani, utaona imeondoka,
Lovers meaning the ways you see you prosper in, peace, you'll see the lovers taken away, which is not the target of God.
ambayo sio lengo la Mungu. Na sasa mimi sitesi mtu.
He said, I don't afflict anybody. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio na haki kupita kiasi
Don't be too much righteous
ukasema mtu kama mimi.
and say, one like me.
Haleluya.
Hallelujah.
Haki kupita kiasi, haki kupita kiasi.
Too much righteous. We not be too much righteous.
Mungu hana furaha na kuhuzunisha mtu wala kutesa mtu.
God is not happy to grieve anybody whatsoever, or even afflicting anybody.
Yeye huzungumza siku za kufanikiwa kwa mtu.
He normally talks during a prosperity times.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
That is it.
Ndio maonyo huwa Mungu anataka watu wamrudie.
That's why warnings. Normally God wants people to return unto him.
Anataka watu wamrudie.
He wants people to return back to him.
Huu ni wakati wa watu wamrudie Mungu.
This is a time for people to return to God.
Ndio nakwambia hatujui Mungu anawaza nini sasa.
That's why I tell you, we don't know what God is thinking about right now.
Anajaribu hili likiisha wanadamu wako barabarani kwa mabaya.
He's trying one means when it ends, human beings are already on the way back to evil.
Najaribu hili likiisha wanadamu wanarudi barabarani, mabaya yako pale pale.
He tries one, when it ends, people go back to evil.
Hasa dhambi ya zinaa
Especially adultery.
imenasa ulimwengu wote.
It has captivated the whole world.
Ndio hili neno watoto waheshimu wazazi.
That's why this word, children honor your parents.
Ikiwa leo mko humu makanisani humu na mnaenda kwa maovu, hivyo unakosa heshima kwa mzazi.
If today you are here in churches and you go to evil, that's why you are lacking honor.
Akuonaye kule nje, akuonaye milango ya magesti na ya vilabu, mwana wa nani yule?
Whoever is seeing you outside there, whoever is seeing you in the guest houses and in the clubs, whose child is this?
Yule mwana wa Rimba.
This Rimba's child.
Na huyo baba huyo.
And this father here.
Watoto wengine jamani huwa hawaonywi.
Some children, dear, normally they are not one.
Ni watoto hata wakaingia nyumbani saa 5 za usiku wazazi wanamwangalia.
However, they come midnight, parents are looking at them.
Na kumbe ni baba anasema lakini humsikii.
Yet your father is talking to you, but you don't listen to him.
Sasa mzazi ndiye huwa anatukanwa sasa.
So normally the parent is insulted.
Kile chuo kinasema
The Bible says,
mheshimu baba na mama, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
honor your father and your mother. And whoso curseth father or mother, let him die.
Kutukana si kumwambia umjinga, ni zile njia zako na yale matendo yako leo we mwana wewe
Insulting, not saying you're stupid. Your ways and your works as a child today,
yanafanya baba na mama anatukanwa.
they make your parents to be insulted.
Wanapokuona usiku wa manane watembea huko na wasichana wa watu na wavulana wa watu,
Whenever they see you midnight walking with girls and boys,
wanasema ni mwana wa nani yule?
they say, whose child is this? Okay.
Ukiona mwana anahangaika namna ile, huwa hapewi mahitaji.
When you see a child wandering this way, normally it's not given the basic needs.
Kumbe ni ukaidi wako.
Yet it's your own rebellion.
Hata hiyo hela inakuwezesha kwenda kwa magesti, ni baba ndiye amekupa.
Even the money, taking you to the guest house, it's your father was giving you maybe.
Baba naomba 1000 angaa nikanunue kiatu.
Father, I'm asking for 1,000. At least I buy a shoe with me.
Kumbe waenda kwa rafiki yako muende kwa guest.
Yet you're going to your lover in the guest house.
Huku baba anatukanwa.
At a time your father is insulted.
Wazazi wengine mwajua mtoto ataomba hata shilingi 100 hapewi, ndio maana wanafanya maneno kama.
Some parents, you know, how a child is asking for some money, they're not given, that's why they're doing all this stuff.
Kumbe msichana si hivyo.
Yet a girl, that's not the case.
Hivyo unatukana baba na mama.
That's why you're insulting your father and your mother.
Sasa kule kufa si utakufa haraka huu mwili.
So it doesn't mean you'll die physically.
Ndio mtaona mnasoma, mnavaa makofia.
That's why you'll see you go to school, you have the graduation with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kazi ziko wapi?
But no employment for you.
Fahamu hata za ngao ufanye biashara hamna.
At least to have some understanding to have business.
Maana kinasema azinie na mwanamke hana akili, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Because it says one committing fornication with a woman has no understanding, committed something that will destroy his soul, will get injuries and dishonor.
Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima. Jeraha lake halitafutika.
His injury will never be wiped off because you are lacking honor to your parents.
Maana umekosa heshima kwa wazazi. Mwenendo ambao unafanya baba atukanwe, mama atukanwe.
A conduct that makes your father to be insulted, your mother to be insulted.
Si aliozwa ndoa juzi yule.
So she was solemn the other day, right?
Sasa ni nini tena kuingia mlango ile?
Now, what is happening again getting to these doors here?
Mbona tena kuingia kuharibu watoto wa watu?
Why again are you spoiling people's girls around here?
Baba anatukana, mama anatukana.
The father is insulted, the mother is insulted.
Wajua watoto wengine hawakulelewa kwa maonyo, waliachiliwa tu.
You know, some children, they were not brought up with warnings. They were left.
Kumbe mama alisema hata akachoka.
Yet your mother talked to the end.
Mwanangu, mwanangu.
My daughter and my child.
Sasa wamfanya anatukanwa.
So you make her be insulted.
Yale yale tunashuhudia sisi yalitupata, madhara na kuharibikiwa na kuoza viungoni, ndio hayo hayo mwayaendea.
The same we testify, we encountered injuries, rotting in our organs. These are some things you're going to.
Haleluya.
Hallelujah.
Yale yale leo tunashuhudia sisi na wazee.
The same we testify that we went through.
Basi si kwamba mtaokoka nayo hukumu,
So it doesn't mean you shall be saved from the condemnation.
kwa sababu mnakaa kanisani kwenye revival.
Because you abide in church, where the revival is.
Kwani wewe unafanya ya revival?
Are you doing of the revival first?
Hayo ufanyayo ni ya uvivio, ya kuleta uzima.
What you are doing is it of revivals and bringing wellness to you.
Kinasema chuo apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
The Bible says what one sows is what will reap.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio, huu ni wakati wa kurudia Mungu.
That is why this is a time to return to God.
Mwana mpotevu akasema, nitarudi kwa babangu, nimwambie nimekosa mbele zako na mbele za Mungu, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mtumishi wako, lakini nikae nyumbani.
The prodigal son said, I'll go back to my father and tell him I'm wrong before you and before God too. I no longer deserve to be called your son anymore. Make me as one of your servants, but let me stay at home.
Nikae nyumbani mwana.
Let me stay at home.
Basi baba gani mwanawe ametubu, ameondokea mabaya, amerudi, amtupe?
So which father, after the child repenting, having fled from evil and coming back, then you cast him off?
Yeye hana furaha ya mwanawe apate tabu.
He's not happy for the child to suffer.
Amen.
Amen.
Ni nani mwanawe ametubu, ameacha mabaya, amerudi nyumbani, tena amwambie enda zako, si atampa chakula?
Whose child repenting, forsaken evil, and come back home, then to tell him, go thy way, he'll give him food.
Na vazi limechakaa, atamwambia basi vaa vazi hili.
Worn out clothes, he'll give him a new cloth.
Ndio Mungu anasema mimi sina furaha na kuhuzunisha mtu.
That's why God says, I'm not happy to grieve anybody.
Nilisema na wewe siku za kufanikiwa kwako, lakini hukusikia.
I spoke to thee during your good times, you never listened to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema katika Warumi 12, ikiwa ninyi mliwastahi baba zenu na wazazi wenu waliowaonya
That's what he says in Romans 12. If you listen to your parents who warned you
katika mwili na mliwastahi
carnally, and you still listen to them,
na walifanya hivyo kwa faida zao wao,
and they did so for their own interest,
je, Mungu si zaidi
what about God? Is it not more?
mungemsikia?
You'd have listened to him. Okay.
Waibrania 12
Hebrews 12.
kuanzia 7
Hebrews 12 from verse 7. Read for us.
uteremke hapo chini.
Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahili Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tushiriki utakatifu wake.
Basi.
If ye endure chastening, God dealeth with you as with the sons. For what son is he whom the Father chasteneth not? But if ye be without chastisement, whereof all are partakers, then are ye bastards and not sons. Furthermore, we have had fathers of our flesh which corrected us, and we gave them reverence. Shall we not much rather be in subjection unto the fathers of spirit and live? For they verily for a few days chastened us after their own pleasure, but he for our profit, that we might be partakers of his holiness.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mnapokubali kurudiwa,
He says, whenever you accept to be chastened,
mnapostahimili kurudiwa na Mungu,
whenever you accept to be chastened by God himself,
ndio anawatendea mema kama wana.
then he does good unto you like children.
Maana hakuna mwana asiyerudiwa na baba yake.
Because no child is not reproved by the parent.
Ikiwa tuliwastahi wazazi wetu wa mwilini walioturudi kwa faida zao wao wenyewe,
If we listen to our carnal parents who reproved us for their own interest and profits,
je, Baba wa mbinguni
what about our Heavenly Father?
si ni zaidi kumstahi
It's more listening to him
anapoturudi?
whenever he reproves us, because he does so
Maana yeye anafanya hivyo ili tuje kwa utakatifu wake.
that we come back to his holiness, because God is holy.
Maana Mungu ni mtakatifu, Yesu Kristo ni Bwana mtakatifu, naye alisema iweni watakatifu kama mimi nilivyo.
Jesus is the holy Lord. And he said, be holy as I am holy.
Iweni watakatifu kama mimi nilivyo.
Be holy as I am holy.
Na anapoona umeenda njia ya kando, umejaa manunguniko na malaumu,
And whenever he sees you contrary, full of murmuring and blaming, right?
hurudia mwanadamu hivi.
He normally reproves a human being.
Maana hivyo huu mtakatifu
Because that way, you are not holy.
utaona na kurudia kwa njia yote ile.
You'll see him chastening you in all kind of ways.
Ana njia nyingi za kurudia mwanadamu huyo Mungu.
He has so many ways to chasten you, God himself.
Utaumwa, njia zako ziharibike, lakini furaha yake si ile huzuni, ni uje kwa utakatifu wake.
You'll get to pains. Your ways will be distracted. But it's not his joy, the sorrow to come. It's you to come back to his holiness.
Maana yake baba zetu waliturudi kwa faida zao.
He says so. Our fathers reproved us for their own interest.
Lengo ufanye kazi yake vizuri, lengo umtumikie vizuri, lengo uchunge ng'ombe zake vizuri, lengo ukalime shambani atakuchapa.
That to do his work well. That you serve him properly. That you shepherd his cattle properly. That you go and cultivate in his farm.
Si kwa sababu utakasike, Lakini Mungu Baba ajapokurudi ajaponirudi, lengo ni uwe mtakatifu kama yeye kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Not For the holiness of... But God the Father, though he chastens you and I, that you may be holy as he is, for the sake of the kingdom of heaven.
Haleluya! Ndio anasema ikiwa baba zenu wa mwilini mliwasitahi, waliowarudi kwa faida zao, maana hutaki kwenda shambani na shamba kwekwe imezoa inakuwa nyingi, na wangoja sima tu bakulini, atakuchapa kwa faida yake.
Hallelujah. That's why he says, if your fathers in the flesh, you listen to them, those who reproved you for their own profits, because you didn't want to go to the farm, you say the weed is too much, you're just waiting for the food on the plate. Then he whipped you for his own profits, that you do his work properly.
Lengo uifanye kazi yake vizuri, si kwa sababu uwe mtakatifu.
Not for you to be holy, but God's punishment that comes to a man
Lakini adhabu ya Mungu inayokuja kwa mwanadamu ni ili mwanadamu awe mtakatifu kama yeye.
is for human being to be holy like he is holy.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili ufikie utakaso wa roho
So that you attain the cleansement of your soul for the sake of the kingdom of heaven and the prosperity on this earth.
kwa ajili ya ufalme wa mbinguni na kufanikiwa kwa dunia hii, kinyume na baba wa mwilini.
Contrary to the parents in the flesh.
Haleluya!
Hallelujah.
So
So,
huu ni wakati wa kumrudia Mungu.
there's a time to return unto God.
Mtu mwenyewe useme nitaondoka,
Want himself to say, I leave.
nitaondokea manunguniko, nitaondokea malaumu, nafanya kazi za Mungu huku nanungunika,
I'll go and leave murmuring. I leave blaming. I'm doing God's work, blaming around the same time.
faida gani nitapata?
What profit will I get back?
Haya, useme ni basi, kazi ya Mungu waifanya na si kwa furaha, haina baraka, haina baraka, unafanya kazi ya hasara.
So, say it's enough. You do the work of God without the joy. It doesn't have any blessing with you. It doesn't have any blessing for you. You are doing all futilely.
Useme ni basi, Mungu niumbie furaha ninapokutumikia.
You say it's enough. God created me the joy. Whenever I serve you,
Kinasema akaondoka.
the Bible says he left going.
Sikusema tu nitaenda kwa baba yangu, tena kinasema akaondoka, akaenda.
Not only saying I'll go to my father, it says furthermore he left going and went.
Sio kusema tu nitaondoka nitaenda kwa baba.
Not just saying I'll leave and go to my father.
Huko ni kuungama huko.
That is confession.
Ni mimi yule mwenye chuki, ni mimi yule mwenye njia mbovu.
I'm that person who with hatred. I'm that person with crooked ways.
Ukiona uzima umeingia umekaa huko huko.
When you see wellness coming to you, you stuck.
Akaondoka akaenda, akasamehewa.
He left going. Then he was forgiven.
Ikabaki kuungama, maana ndio njia ya msamaha ya kupigiwa muhuri.
Now it was only confession, because that is a way for forgiveness and being sealed for.
Ndio wengi mwakataa muhuri wa Mungu.
Many are rejecting the seal of God.
Hata amekuja kwa babake, anamwambia baba, mimi nimekosa mbele zako.
He came to his father, telling him, Father, I'm wrong before you.
Baba hata anasema chinjeni, leteni vazi,
The father was saying, you slaughter, bring a garment here.
kuonyesha
Showing
unapojaliwa toba ya kumrudia Mungu kwa ubaya wako, kuna kukumbatiwa na Baba Mungu,
whenever enable the repentance to return unto God, then you are embraced by the Father God.
kuna kuponywa.
He heals you.
Haleluya! Unapojaliwa toba ya kumrudia Mungu moyoni mwako, tangu niishi mkaidi kwa mume wangu mpaka lini?
Whenever enable the repentance to return unto God in your heart, from the time I'm rebellious to my husband till when?
Ni basi kutoka leo.
It's enough from today.
Tangu niishi mtu wa chuki na mke wangu mpaka lini?
From the time I've been hating my wife till when?
Hatuna maendeleo, hatuna kufanikiwa, kila jambo nifanyalo halifanikiwi.
We don't have any progress. We don't prosper around. Everything we do, nothing progress.
Na chuo kinasema, enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, umpe mke heshima ni chombo kinyonge, tangu ni mudharau.
The Bible says, you husbands, dwell with them according to knowledge and giving honor a weaker vessel. From the time I despise her,
Ni basi kutoka leo.
it's enough from today.
Haleluya.
Hallelujah.
Na uondoke, upende, rudi kuwa kitu kimoja na yeye,
And you live going. Love. Then you get back to unity with her.
umshirikishe mawazo yako.
Share your thoughts to her.
Ni wanyonge hawa, lakini wana mawazo mazuri sana.
Weak vessels, but good thoughts in them.
Ndugu naona mimi tungefanya hivi, na ndugu naona, na ndugu naona, na ndugu naona.
Okay, brother, I feel for me. You would have done this. And brother, I say, and my husband, I feel. Husband, I feel.
Wewe kila oni la dada hulioni kitu.
You don't value any opinion from your wife.
Ni kweli umeamua tufanye hivi, lakini mimi naona yeye hana amri, yeye yake ni maoni.
It's so you've decided to do this, but for me, she doesn't have a command. Her are just opinions.
Lakini ukawa kitu kimoja na yeye,
But should you be in unity with her, you will succeed in so many areas.
unafaulu mengi sana. Haleluya.
Hallelujah.
Wewe usisumbue.
No, don't bother me here.
Mimi nimepanga tayari na najua nimepanga.
I've already planned.
Najua nifanyalo.
I know what I'm doing here, right?
Oh, wajua ufanyalo.
So you know what you're doing.
Haya basi.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko nje ya la Mungu, hutafanikiwa.
You are out of the word of God. You will never prosper.
Useme nitaondoka, nitarudi kwa la Mungu hili.
Say, I live and get to the work of God.
Ni muhesabu bora huyu mke.
I esteem her better, my wife here, if you don't prosper.
Uone kama hutafaulu. Ndio nimewaambia leo, tunawashuhudia sisi.
That's what I've told you today. We testify to you.
Tulipata tabu kwa kutukana wazazi.
We got problems because of not listening to our parents.
Ninyi mwaenda huko.
You go to the same areas again.
Umeambiwa hapa kuna moto,
You've been told it's hot in this area.
watia kidole hapo.
Then you Put your finger in the same place.
Uchomeke ndio, kumbe ni kweli.
You burn and say, truly it's hot here.
Na mnajua madhara yatakayowajia, je, ni ya kuondoka?
And do you know the injuries that will come to you?
Maana huwa mnahuzunisha roho wa Mungu. Sasa
Because normally you're grieving the Spirit of God.
kimbieni
Flee away.
shetani, mkimbieni mrudi kwa Mungu.
Flee away from the devil and come back to God.
Haleluya!
Hallelujah.
Bado ni mchana, usiku haujafika.
It's still daytime, not yet evening.
Mrudieni Mungu.
Return unto God.
Huu ni wakati wa kumrudia Mungu, wakubwa kwa wadogo, tajiri kwa masikini, wenye mali na wasio mali, duniani kote wamrudie Mungu ili tuwe salama chini ya jua, tena tuurithi ufalme wa mbinguni.
There's a time to return unto God. Young and old, rich to the poor, those who are wealthy and we are wealth, all over the world to return unto God, that you may be saved. Under the sun here, again we inherit the kingdom of heaven.
Tupendane na kuhesabiana bora na kuhurumiana.
We love one another and esteeming each other worthy and having mercy to each other.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
That is it.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi,
So when you go for prayers,
waweza hata kupiga magoti uombe jambo lolote lile ambalo limekugusa moyo wako tangu jana.
you can kneel down and pray upon any matter that has touched your heart from yesterday.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyoni umrudie Mungu.
In your heart, return to God.
Ndio juzi tukasema tuliombee neno hili.
That's why the other day we said we pray upon this matter.
Kila mwenye mwili aliyeumbwa na Mungu apewe kukinai dhambi hii.
Any human being who was created by God to be given to tire from this sin.
Watu wanadamu wapewe kuchoka, kuchoka na dhambi ya zinaa.
Human beings to be given to fed up, tire from adultery.
Tangu nifanye nimepata nini?
From the time I do, what have I got back with me?
Wasikie kuchoka,
They should feel tired
waone ni upuzi.
and feel its stupidity.
Basi missionary alikuwa akahubiri, baba huyo anasema wewe wadharau mkeo, waambiwa popo anakwambia ni mrefu, ni heri mfupi.
So missionary used to preach, really. Our founder father, he says you despise your wife. The devil tells you she's too tall. And this one is too short for you.
Oh, wangu ni mweusi, ni heri yule mweupe.
You know, mine is black. It's better the light-skinned one.
Ukienda kwa huyo mweupe au kwa huyo mweusi, tena wasikia tamaa za mweupe.
If you got the light-skinned one, or maybe the black one, do you feel the lust for the light?
Alikuwa akasema, mimi nilikuwa nikamsikiza, oh, yule ni mrefu, wangu ni mfupi.
He used to speak, I used to listen to him writing. This one is too tall. Mine is too short.
Ukienda kwa huyo mfupi,
When you got the shortest one,
haleluya,
hallelujah.
huyo mrefu alikuwa akahubiri, huyo mrefu ana nondo ngapi za kunyonyesha mtoto?
The tall one, he used to preach. The tall one. How many breasts does she have to breastfeed?
Si ni mbili?
Two of them.
Ndio pepo anakuambia anashangaza sana, kwani ana nondo ngapi?
Then the devil tells you she's so good. How many breasts does she have?
Na ziko huku nyuma au ziko hapo palipo na za yule mweupe?
Are they behind or the back on where all have in position?
Acha.
What is it?
Mimi nilikuwa nikamsikiliza sana baba huyo.
I used to listen to him very much.
Yaani anafedhesha hiyo dhambi, hata unaona kweli ni kitu ambacho ni upuzi.
You know, he was breaking down the sin, then you feel it's totally nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi.
What is it?
Lakini shetani, na hatuwezi wenyewe.
But the devil, and we can't on our own, it's Jesus who can only save us here.
Yesu ndiye awezaye kutuokoa sisi. Hatuwezi kusema hapana kwa dhambi wala ndio kwa utakatifu.
We can't say no to sin. Neither can we say yes to holiness.
Tuwezeshaye ni Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
What enabling us is God in Christ Jesus alone.
Yeye ndiye awezaye kutulinda sisi tusijikwae na atusimamishe katika furaha kuu bila mawaa.
He's the one who can keep us not to fall and to present us in exceeding joy without any fault.
Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wewe utake uamue kurudi na ujue huwezi mwenyewe.
It's you to want. Decide to return. And you should know you are not able on your own.
Yesu ndiye alituwezesha.
Jesus is the one enabling us because he overcame.
Maana yeye aliweza, yeye alishinda ili tuwe washindi.
And he overcame that you may be conquerors.
Yeye alishinda ili tuwe washindi.
He overcame that you be conquerors.
Ukimwamini yeye utatembea juu ya bahari kama Petro alivyotembea juu ya bahari.
When you believe in him, you shall walk on the sea like Peter walked on the sea.
Bahari ya ulevi utatembea bila kuzama ndani ya ulevi.
The sea of drunkenness will never sink in drunkenness.
Utatembea juu ya bahari ya zinaa bila wewe kuzama ndani.
You will walk on the sea of fornication without sinking in that.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana atuwezeshaye ni Bwana Mungu
Because one enabling us is the Lord God
katika Bwana Yesu Mwokozi wetu.
in Jesus Christ our Savior.
Kwa hivyo tuwaombee walileta barua zao, Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
So we pray for them who brought their prayer request here. God to fulfill their heart desires.
Ndio nikakwambia Mungu wetu ni mwenye uwezo.
That's why I told you, our God has the power.
Baba mmoja anapiga simu, sijui ni mwanawe, sijui ni mkewe, mimba imepita na miezi 5, ina miezi 14.
One father called, I don't know his wife or his child. The pregnancy more than 5 months, 14 months old.
Wataalamu wanasema mpaka operation, mwana ni mkubwa tena amesongwa songwa.
The experts say the feet are so big now operation.
Lakini wenyewe wakasema tunataka utuombee tupate uzazi wa amani, si huo.
But they said, we want you to pray for us. We deliver peacefully here.
Haya, fungeni macho.
Close your eyes wherever you are.
Baada ya siku mbili wanapiga simu, alijifungua kwa amani, fungua kwa amani.
After 2 days, they were calling. She delivered in peace. Delivered in peace.
Ni mkubwa na Mungu amepanga njia iko.
The child is big, and God has made a way out.
Maana yuko miezi 5 humo tumboni.
The child is already 5 months old in the womb.
Amezaliwa anaangalia mama tayari, Bwana, how are you?
Born looking around, hey mama, how are you, mama?
Uliniacha tumboni miezi 5. Na nywele zimejaa tayari kichwani.
The hair is already full on the head.
Mungu wetu ni wa ajabu sana.
Our God is so wonderful.
Miezi 14 tena akazaliwa kwa njia ya haki, uzazi wa utukufu wa Mungu.
14 months. And the child was born peacefully. Normal delivery for the glory of God.
Akili ya Mungu wetu haina mipaka.
Our God's understanding is infinite.
Akili ya wanadamu ina mipaka.
Human beings' understanding have limit.
Yote yanawezekana kwake yeye aaminie.
All is possible to him who believes.
Hata wewe ukiamini lako linawezekana.
You too, when you believe, yours is possible too.
Halijawezekana maana hujaamini.
It's not possible because you've not believed yet.
Miezi 14 mtoto amezaliwa anafungua macho.
14 months. A child born already, the eyes open.
Sijui kama alikuwa anaona.
I don't know whether he was seeing. Really?
Maana yuko 5 months old.
5 months old.
Aisha.
What is it?
Yanafanyika hayo kwa nini?
Why is that happening?
Ili tuogope tumrudie Mungu.
That you fear and return to God.
Kama uko mbali naye useme nitamrudia.
If you are far away from him, say, I'll return.
Mungu nisamee, nimeenda mbali Mungu.
God forgive me, I've gone far away from you.
Pepo ananiambia enzi ya ishara iliisha.
The devil tells me the reign of signs.
Yesu ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
Jesus same yesterday and today and forever and forever and forever and evermore.
Bwana Yesu hajabadilika. Hajabadilika bado.
He has no change.
Kwa hivyo twende magotini tumuombe Mungu wetu.
So we go down on knees and pray to our God.
Tumshukuru kwanza kwa mvua ya chakula.
We thank him for the rain for food.
Tulimuomba na leo wa kidogo.
We pray to him today. It's raining in the strong wind ended the other day.
Upepo mkali uliisha juzi. Nilimwambia mzee Zio, upepo mkali wapiga namna hii.
I told Pastor Isaiah, this strong wind, the rain is coming.
Ni mvua haiko mbali yaja. Baada ya upepo ni mvua.
The rain is coming around.
Ndio hiyo inanyesha.
And now we've seen the rain now.
Na maji yetu tangu jana imetoka jana asubuhi mpaka leo mchana.
And our water is now pumped.
Yametestiwa yanatoka wow.
The water has been tested already.
Maji unafua, unaoga, ukiweka sabuni, hata ni povu lenyewe.
You can wash yourself. Okay, with your soap, you can wash your hands too.
Amen.
Amen.
Hata ukitaka kunywa unakunywa.
If you want to drink, you can drink the water.
Ni mazito lakini unakunywa.
You can drink the water. You can still drink the water. Safe for you.
Yale ukioga unakuwa mweupe kila mahali.
When you're just safe, you can be white, the whole body.
Na huo uzito kidogo utaondoka tu. Unafua na sabuni yako, unaoga.
You can wash your clothes. You can wash your body.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maji fresh.
Fresh water.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yametestiwa tangu jana saa 4, yakalala usiku wote yanatoka
They tested from yesterday 10. Overnight, the water is flowing and flowing.
mpaka leo saa 4 ndio wakafunga 24 hours.
Till today, 10 a.m.
Huwa yanatestiwa masaa 24.
They normally test for 24 hours.
Yako safi.
Very clean water.
Basi tumepona.
That is it. We are healed.
Tumepona. Tunapika chakula.
You can cook your food.
Sasa tumwambie Bwana Mungu amwanzilisha, asante kutuponya.
We tell God of the founder, thank you for saving us.
Na huko nako yametoboka huko.
And our other field too, they've got the water.
Uwanja wetu mpya huko.
Our new field, they've got the water right now.
Haleluya.
Hallelujah.
Huko nako huko.
That other side too.
Kwa hivyo usiwe na shida ukakata tamaa.
So, don't have a problem and despair.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiwe na shida ukakata tamaa.
Don't have a problem and despair.
Usiwe na shida ukakata tamaa.
Don't have a problem and despair.
Leo tupike maji ni yetu.
Today we cook with our own water.
Yale hupikii yale.
You can't use this other water for cooking.
Haya unapika, unaweza kunywa, unaweza kufua, hata sabuni uone inaingia, unaosha nguo.
The water we found today, you can cook and drink. You can wash your clothes. Even you wash your body very clearly. You can wash your clothes.
Haya.
That is it.
Asante Mungu.
Thank you, God.
Kila jambo na wakati wake.
Everything with its own time.
Mungu awatimizie haja za moyo hawa na wale.
God to fulfill them their heart desires and those in that other area.
Amen.
Amen.
Tena Mungu atuokoe na kila sio la kufaa.
Again, God, to save us from all not worthy, will never forsake that prayer.
Ombi hilo hatuliwachi. Bwana atuokoe na kila neno sio la kufaa.
The Lord to save us from all not good.
Anasema mwanadamu hajui litakalofuata siku ijayo.
He says, A human being doesn't know what will come after.
Sasa yeye ajuaye yajayo kesho atuokoe na yale mabaya.
So him who knows what will come tomorrow to save us from all not good.
Ndio maana tunaomba Bwana atuokoe na kila sio la kufaa.
That's why we pray the Lord to save us from all not good.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila neno sio la kufaa Bwana atuokoe nalo.
All not good, the Lord to save us from.
Kila sio la kufaa Bwana atuokoe nalo.
All not good, the Lord to save us from.
Kila sio la kufaa Bwana atuokoe nalo.
All not good, the Lord to save us from.
Mungu tena tumshukuruni kwa kutupa mvua ya chakula.
Again, God, we thank him for giving us rain for food.
Tena tuombeni kwa uzito mkubwa Bwana Mungu wetu
Then we pray so deeply, the Lord our God,
awape wanadamu chini ya jua, tangu walio ndani ya kanisa lake wanaomkiri kwamba ni Bwana Mungu, wapewe kukinai damu zao na fahamu zao, wapewe kukinai na kuchoka na dhambi ya zinaa,
to give human beings under the sun, the members in church who confess him to be the Lord, to be given to tire and the know-how to be given to tire and fed up from the sin of adultery.
waumbike toba kumrudia Mungu kama mwana mpotevu.
Let them be created the repentance to return unto God, like the prodigal son did.
Kila mmoja apewe kuchoka,
Everybody to be given to tire.
wadogo kwa wakubwa wapewe kuchoka.
Young to old to be given to tire.
Tangu nifanye nimepata nini?
From the time I do this, what have I got back with me?
Tangu nikeshe kwa magesi nimepata nini?
I stay in the guest house, what have I got back with me?
Wamrudie Mungu na wokovu utapatikana.
They return to God. And salvation shall be obtained.
Piga magoti muombeni Mungu.
We kneel down and pray to our God.
Mungu wa Baba mwanzilishi, shukuru Bwana Yesu ambayo umetuma ndani ya mtumishi wako, maana neno hili limekuja kusudi lako wewe kuokoa nafsi. Umesema si kusudi lako kumhuzunisha mwanadamu wala mwanadamu yeyote, japo huzunika wewe, maana kusudi lako wewe haupendi roho ya mwanadamu. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa mvua, maana ni wewe umelituma. Asante kwa mitumishi wako nimepata sasa kunionyesha kwamba kusudi lako wewe Mungu si kumhuzunisha mwanadamu, wala upendi moyo wa mwanadamu anapo, wala upendi mwanadamu anapopotea. Asante kwa rehema zako. Shukuru Mungu wa mwanzilishi kwa mvua ya chakula ambayo umenyea. Leo upepo mwingi na mafuriko, tujalie mvua ya amani. Damu hatuwezi kitu kwa nguvu zetu, ni kwa huruma zako na rehema zako ndipo. Hivyo mwana wa Mungu nakurudishia shukrani kwa sababu ya mvua hiyo ya chakula, mvua ya chakula Baba, sifa zikurudie Mungu, maana umemsikia mtumishi wako, umesikia ombi lake na umetujalia mvua hiyo ya chakula. Asante kwa upendo wako mwingi na huruma zako na rehema zako nyingi kwetu. Ee Mungu wa mwanzilishi, kutujalia mvua hiyo ya vyakula, kuponya na mafuriko na dharuba na upepo mwingi. Asante kwa Yesu. Omba Mungu wa Baba mwanzilishi, tuokoa na yote yasiyofaa, kila makusudi ambayo shetani anayokuwa. Okoa kanisa lako, okoa watu walio mbali na walio karibu, wote wanaokukiri wewe kuwa waokoe na yote yasiyofaa, kila kusudi lisilofaa, kila kusudi lisilofaa. Ee Baba, okoa kanisa lako, okoa kanisa lako, ee Bwana, okoa watu wako na kila lisilofaa, okoa watu wako, ee Bwana, okoa taifa letu, okoa ulimwengu wote, Bwana Mungu, yote yasiyofaa. Asante kwa msaada wako, asante kwa msaada. Shukuru kutuponya na tatizo hilo la maji. Ponya kanisa lako na tatizo hilo la maji. Limekuwa shida ya muda mrefu sana, lakini kwa ufunuo uliyempa mtumishi wako Leo umeponya tatizo hilo, ee Mungu wa mwanzilishi, twakurudishia shukurani, kushukuru kuponya tatizo hilo la maji katika mji huu, kwa kufanikisha kuwezesha, maana peke yetu hatuwezi. Ni wewe umetuponya, ni wewe umeponya kanisa lako na tatizo hilo la maji. Ee Mungu wa mwanzilishi, kwa kutupa maji kanisa lako. Mungu wa Baba mwanzilishi, naomba yeye Bwana Yesu, peke yetu hatuwezi, peke yangu siwezi. Ee Mungu wa mwanzilishi, jalie kule kukinai, kule kuchoka na dhambi hiyo ya zinaa ambayo shetani anaipanda juu yetu kila wakati, kuifanya kuwa fahari katikati yetu, kujisifia dhambi hiyo ya zinaa. Tuwajalie, maana ndio tuwezesha. Tuponye na dhambi hiyo, ponye na dhambi hiyo ya zinaa. Jalia kule kukinai, kuchoka nayo, kuiona si kitu ambayo shetani aliipanda ufahari mwingi juu yake, kutuokoa nayo. Ee Mwana wa Mungu, jalie kuchoka nayo kabisa, kuifanya si kitu kabisa, si kitu, kuchoka nayo dhambi hiyo ya zinaa ambayo shetani aliipanda na ufahari mwingi, kufanya kuifurahia, kuishangilia, tuokoe nayo. Ee Mungu wa mwanzilishi, jalie kuihesabu si kitu, kuchoka nayo, kuikinai dhambi hiyo ya zinaa. Ee Mungu, maana ndiyo iangamizayo kanisa lako, ndiyo inayoangamiza watu wako. Asante kutuokoa na dhambi hiyo ya zinaa, kuponya kanisa lako na dhambi hiyo ya zinaa. Wote wanaokutumainia, wote wanaokukiri wewe, uwaponye na dhambi hiyo ya zinaa. Asante kwa kumwezesha kila mmoja, ponya haja za kila mmoja aliyeleta barua zake mbele ya mtumishi wako, fanikisha haja zake, kuponya haja za moyo wake. Asante kwa kufanikisha na kuponya haja za kila mmoja aliyekusudia akaamini kwa maombi ya mtumishi wako. Mkumbukie. Asante kwa uponyaji hiyo na kufungua kazi, ondoa manung'uniko na malaumu wangu yaliye kukutumainia na kukutegemea wewe. Asante Bwana Yesu, fanikisha barua hilo, wajua stahili, hilo wajua stahili, uwe kimbilio, wafanikishe, ponye kweli huru kweli kweli, itaweka huru na mwana yeye apate huru kweli. Asante wewe ndiwe uwezeshe, wewe ndiwe uwezeshe. Peke yetu hatuwezi, peke yangu siwezi, wewe ndiwe uwezeshe kuishinda dhambi hiyo, kuikinai kama Roho wako atuambia. Asante kwa msamaha wa dhambi.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tunaamini sisi tukiomba namna hii,
We believe when you pray this way,
tukijua ya kwamba mioyo yetu
knowing that our hearts
imethibitika katika imani
have been confirmed and proved in faith
kwa tunayoyaona, tunayoyasikia,
in what we see and what we hear,
kwamba Mungu wetu yuko pamoja nasi
that our God is together with us
na anatusikia.
and He does hear us.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kila tuombalo hatubahatishi,
So in anything we pray, we don't guess around.
tunaamini Bwana amefanya.
We believe the Lord has done it.
Tunaamini Bwana amefanya.
We believe the Lord has done it.
Tunaamini Bwana amefanya.
We believe the Lord has fulfilled.
Tunaamini Bwana amefanya.
We believe the Lord has fulfilled.
Ikiwa ametupa maji fresh,
If He has given us fresh water, hallelujah,
haleluya, ambayo tunayajaza kwa matangi yetu, yanapika, tunaoga, tunafanya nini, si ni wokovu mkubwa sana.
that will fill in our tanks for cooking and washing ourselves.
Kwa hivyo kama wewe hujaleta
So if you've not brought
share yako kwa maji haya, unachelewa baraka.
your contribution for drilling of water, you're delaying yourself to blessings.
Mama mmoja amekuja kwa Muruli leo, si mwongofu wetu wa hapa.
One mother came to Muruli today.
Ndio nimewaambia hii mitambo iwekeni, kuna watu wanasikiliza humu.
I've told you these instruments should be loud enough.
Ni jirani humu, lakini anasema wao nasikia huku kuna baraka huku.
A neighbor said their blessings are normally here.
Nami nimeleta 1000 yangu hii
I've also brought my 1,000 here.
kwa baraka. Hizo baraka na mimi nami nisizikose hizo.
So I also want blessings.
Nasikia huku kuna kubarikiwa huku kuchimba kisima.
I should not miss these blessings. I hear there's being blessed here, drilling the well.
Ndio hii mitambo, kuna majirani wanaweka vitu wanasikiza humu.
That's why these instruments, the neighbors normally listen around here.
Sauti ziwe za kusikika hata huko.
The sound to be heard even outside the compound.
Jirani amekuja asubuhi,
A neighbor came in the morning.
hataki kupitwa na baraka za kuchimba kisima.
He doesn't want to miss the blessings, drilling the borehole.
Amen.
Amen.
Basi atabarikiwa.
That is it. He shall be blessed.
Bado waje waweke sola na pampu nini sola.
Now very soon they'll be setting the solar panel and the pump.
Bado tuna deni bado kubwa tu.
We still have a great debt.
Pampu, sola
The pump, the solar,
hiyo hayana gharama ya stima.
you don't have to pay for the power anymore.
Basi.
That is it.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufunge macho
Close our eyes.
na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close with a prayer.
Asante Bwana Yesu mwenye nguvu, Baba na mamlaka. Ninalitukuza jina lako Mtakatifu Yesu, mfalme wa ajabu. Maana Bwana Yesu, Roho wako Baba amelia Bwana Yesu toka jana mpaka Baba siku ya leo, Mtakatifu Yesu mfalme wa rehema Bwana. Maana umeona Baba kanisa lako Baba, ulimwengu wote Mtakatifu Yesu Baba hawana kule kuogopa Bwana Yesu Mtakatifu Yesu dhambi. Na ninaamini mwana wa Mungu Baba toka jana mpaka siku ya leo mwana wa Mungu Baba umenena Bwana Yesu ndani ya mtumishi wako. Umezungumuza Baba ndani ya mtumishi wako Mtakatifu Yesu mwana wa Mungu Baba, nikiamini kila mmoja wetu Baba, ulimwengu wote mwana wa Mungu Baba umekurudia wewe. Ulimwengu wote Mtakatifu Yesu Baba umekurudia wewe Mtakatifu Yesu mfalme wa huruma Bwana. Ninasema ni asante nikiamini ya kwamba mwana wa Mungu Baba ni wewe Mtakatifu Yesu Baba, tulianza pamoja nawe mwana wa Mungu. Nina hakika Bwana Yesu, tazama mwana wa Mungu Baba, mtumishi wako mwana wa Mungu mlaze kwa amani. Nyumba ya mtumishi wako, nyumba ya mwanzilishi wako Baba, ilaze Baba kwa amani. Asante Bwana Yesu, nikiamini ya kwamba umetimiza na kule kutenda, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.